Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa katika Kristo. Unakaribishwa tena kwa mara nyingine kulisikia neno la Mungu na ninamwomba Mungu akubariki sana. Basi leo tutasoma katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 7. Furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Bwana ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristu Yesu. Haleluya! Mpendwa wangu, furahi katika Bwana siku zote, ufurahi. Ishi maisha ya amani na kufurahi, kwa sababu Mungu wako ni Mungu wa upendo na ni Mungu wa amani. Siku zote yupo kwa ajili yako, kukujali, kukutendea mema na kukutetea katika yote. Usiishi maisha ya huzuni na kusikitika, usiwe na maisha ya kulalamika. Mpendwa wangu, siku zote mwendee Mungu katika maombi, mpelekee yote yanayokusumbua, beba mizigo yako yote, mpelekee kwa sababu yeye anayaweza yote. Hakuna jambo lisilowezekana mbele zake. Omba na kumwamini Mungu wako kwamba anaweza, na ukishampelekea yote, basi ishi kwa amani na furaha, na upole wako ujulikane kwa watu wote, kwa sababu Bwana yu karibu. Ishi na watu kwa amani, ishi na watu kwa upendo, waonyeshe upendo, tenda yaliyo mema, mpendwa wangu, watendee watu wote haki, na Mungu wako atakubariki na kukutendea makuu katika maisha yako. Na neno la Bwana limesema kwamba imani ya Bwana itawale maisha yako siku zote utakapoishi maisha ya kumwamini Mungu na kujua kwamba yale yanayokusumbua Mungu anayaweza na umeshampelekea yeye muweza wa yote, basi ishi maisha ya amani. Uwe na imani katika maisha yako. Hivyo basi utayaona maisha yako ni maisha ya furaha, kwa sababu hata ukiishi kuhangaika na kulalamika na kusikitika, huwezi kubadili neno lolote. Lililo la muhimu, mpendwa wangu, ni kumwamini Mungu na siku zote kutafuta uso wa Bwana, na tena uyatende yaliyo mema, uishi maisha ya kumpendeza Bwana, naye siku zote atakuwepo kukutetea na kukutendea mema katika maisha yako. Basi ubarikiwe na neno la Bwana mpendwa wangu, na ukumbuke kabisa kwamba Mungu yupo kwa ajili yako. Usisahau hilo mpendwa wangu, siku zote ujue kwamba Mungu yuko na wewe katika safari yako yote na maisha yako yote. Haleluya! Ubarikiwe sana kwa jina la Yesu,